Mbona nikatoka mpaka katika kile kimti changu, kwa sababu nikikaa kwenye kile kimti traffic light nazio.
Nasiona.
Nilipokwenda kwenye kile kimti changu kuangalia hivi, naona gari iko katikati ya barabara imesimama.
Eh bwana.
Wallahi wa bila nakwambia ile holiday Maalim Seif.
Mm. Mhm.
Gari pick up, unazijua hizi,
Hilux.
kuna hii model sasa hivi zinaitwa koti hizi.
Mm.
Koti model nyingine unakuta na blue, light blue, nyingine zinapigwa yellow color na nyeusi, zina kama mabampa makubwa.
Ay, aha, tuendelee.
Koti imesimama katikati ya barabara ile gari.
Mm.
Mimi nikatoka tete mpaka hapa, yani kando ile gari. Sasa nataka kuifikia ile gari, nasikia tayari wa, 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 wa.
Ving'ora.
Polisi wanakuja. Nikasema au uongo, lazima niangalie hapa.
Mm.
Unaona, nikafanya kama ile gari na ipi tata ile kuchungulia hivi, mama, mtoto na baba
Naipita. Wamepigwa.
wote wamepigwa risasi. Basi nilizunguka ile gari kwa mbele, nikageuka huo, nikarudi nakotokea. Mara gari za polisi hivi, watu angalia ndani, mama, baba na mtoto wote wamededi.
Sasa yule nani anakuzuia na kushika hii sasa ilikuwaje sasa pale?
Yaani yeye anavyonishika, yeye anavyonishika anajua labda mimi nitatoka pale kutokana na bunduki, au sio?
Target yako maana kwa huna target tena pale. Mm. Mm.
Nitakwenda labda kujaribu kufanya lolote lile, ndo akawa ananing'ang'ania Mansuri yule, akawa ananing'ang'ania, anajua huyu akitoka na ana bunduki.
Kujibu. Mm.
Maalim Seif, ujue bunduki mbaya.
Ina midadi ile.
Leo nikikupa bunduki hapa sasa hivi nikwambia Maalim Seif, hebu tulie, chukua hii bunduki. Yaani vile nikikupa tu ukiibeba tu hivi, wewe utajiona da bwana, mimi nina nguvu kweli sasa hivi.
Na ile bonge la jitu.
Hiki chuma kwanza vile ule uzito wake aliokuwa nao ule, Na sasa ule ndo unakupa mdadi.
Na
Ona kweli hii mashine ya kweli, nikitaka kuua na nikitaka kufanya nafanya.
naua.
Bunduki mbaya Maalim Seif. Acha brother. Basi aliponing'ang'ania yule da, nikarudi pale nikamwambia Mansuri, unajua nini kimetokea?
Mm.
Ananiambia I don't know Abdul. Nikamwambia husband, wife and children all they get shooting.
Mm.
Mansuri yule Muislamu akasema astaghfirullah, astaghfirullah.
Mm.
Namuuliza Mansuri, kwa nini unasema hivi? Ananiambia hawa usione wakapigana risasi hawa wote hawa wanauza madawa.
Madawa.
Sasa hawa wameshadhulumia, au kama sio kudhulumiana, watu wanamuua huyu ili wapate kiwanja nao cha kuuza nini, sio wauza madawa hapa Karakata, si channel iko kwako.
Dhulumiana. Mm. Mm. Ah.
Sasa nakuua wewe Maalim Seif ili channel ije, kwa sababu wewe si unakaa hapa, mimi nakaa pale juu.
Mm. Kwako. Mm.
Sasa na maana nikikuua wewe Maalim Seif, watu wote hapa kwako hawatokuja, watakuja kule ninapokaa mimi.
Atakuja juu pale. Mm.
Ndio inavyotokea hivyo.
Mm.
Ndio naambia Mansuri, husband, wife and children all they are die. Naambia Abdul, nini? Naambia basi hakuamini, ilibidi yeye mwenyewe atoke pale kwenye take away tata mpaka pale barabarani, akaenda akaangalia kweli.
Atoke. Mm. Mm.
Anakuja anaambia Abdul, it's true. And you know why my brother, that's why I tell you every day you mustn't close eyes, open your eyes and see Abdul.
Mm. Mm.
Do you see why me I get you? You mustn't move. Nikamwambia kwa nini umenishika mimi?
Mm.
Ananiambia no, I don't want you to interfere in the problem of other people.
Mm.
Mimi sitaki wewe uingilie matatizo ya watu wengine.
Wengine. Mm.
Nikamwambia kwa nini mimi niingilie matatizo ya watu wengine? Ananiambia mimi naijua bunduki.
Mm.
Wewe huwezi kubali ukiona mtu anapigwa risasi. Huwezi kubali, na wewe utapiga tu risasi. Ndio sababu mimi ya kukuzuia. Kwani mimi sina bunduki? Mimi na bunduki shotgun hapa.
Mm.
Lakini kwa nini nimetulia? Sitaki kuingilia matatizo ya watu wengine.
Wengine. Mm.
Kwa sababu nitamuingilia kwenye matatizo yake, alafu baadaye yale yale matatizo yatarudi kwangu mimi.
Ah. Mm.
Sasa hicho kitu ndo staki, ndo maana nikakuzuia Abdul.
Sasa.
You are my brother in belief Abdul. Yaani wewe ndugu yangu katika imani.
Imani. Mm.
Sasa siwezi nikakuacha eti ukapotea tu hivi hivi Abdul.
Mm.
Nikamwambia mashallah Mansur, Allah blessing you. Akanambia mashallah.
Naambia nikarudi zangu kwenye eneo kama hivi kwenye kijimti changu nikawa nimekaa hapa. Sasa naangalia kule kwenye traffic light, polisi wakafanya mambo yao nini nini. Mimi naangalia tu polisi wakafanya mambo yao, wakatoa watu kwenye gari ile wakawatia ndani ya gari
Ya kubeba nani mochwari.
ya mochwari. Gari ya ambulance South Africa haibebi mtu alokufa.
Na
Ambulance haibebi mtu alokufa. Ambulance ukiona mtu kabebwa kwenye ambulance ujue ndugu yako mzima bado.
kama nimefika kwenye gari na mle.
Kama kwenye kafia kwenye gari atatolewa, atatiwa katika gari ya mochwari. Ambulance ibebe mtu alokufa haibebi hata siku moja manise. Naambua naona kabisa anatiwa katika gari ya mochwari. Wale nasema da, bwana. Maisha South Africa. Juzi tu nimeona kule Junction Road mtu amepigwa risasi hivyo hivyo ndani ya gari. Leo naona hapa. Manisefu, hiyo kichwa kinaniuma kwangu mimi ndani ya moyo. Alafu mimi yule mshikaji nishampiga risasi.
Risasi.
Sasa kichwa kinaniuma mimi, naona da bwana, kuna siku hapa nitakuja kutimuka vumbi, lakini sijui itakuwaje. Basi kila siku Manisefu naambua huwa nakaa napiga dua ile mbaya mwenyewe, mimi mwenyewe tu kitandani, yani kabla sijalala nishavuta maunga yangu, natulia, napiga dua ile mbaya, namuomba Mungu. Nasema da, muziki hii sijui itakuwaje ujamaa. Basi siku ile ikaja mpaka jioni, Mr. Lee akaja akanichukua pale, tukaondoka tukarudi nyumbani. Naambia Mr. Lee, did you see what is going on today? Anaambia Mansuri is already told me they get shooting on junction there. Naambia they get shooting to shooting each other. Naambia Abdul, mimi sitaki tu kukwambia wewe utembee na bunduki kila sehemu, kuja nayo nyumbani wapi, au sio? Mimi ndo maana ile bunduki nakwambia uiache kule kule ofisi.
Ofisini.
Lakini mimi mwenyewe pia najua hawapagadi, mimi sijawasapoti katika michango ya
Shamba yao.
sijawachangia sana, lakini najua hao mimi wananimai. Usinione mimi mjinga Abdul, nikikuamsha asubuhi twenzetu kazini, kwani sina watu wengine wa kufanya nao kazi? Naambia wapo watu wengi tu. Naambia mimi wewe ni ndugu yangu katika imani, yaani umekuja hapa tokea hii nyumba hii haijasimama hapa pako uwanja mtu.
Mtoto.
Sasa mimi nakujua wewe, hata kama wewe unijui mimi, lakini mimi nakujua.
Na kujua.
Ndio maana unaona unakaa na wewe kwangu, na tukitoka asubuhi tunaondoka mimi na wewe tunaenda kazini. Anaambia mimi na ndugu na rafiki kibao hapa Cape Town, mimi nimesoma na msingi, sekondari, high school.
Nasema nao.
Yani kaanza msingi, kaja high school, kaja sekondari, kaenda high school.
We! We! Sasa kelele hapa. Tumekimbia ndani, sasa kelele nje.
Unaona bwana Mansefu anaambia bwana, si unajua mimi na marafiki kutoka primary, secondary, high school mpaka chuo. Mimi Cape Town nao marafiki, lakini unaniona kila siku nikitoka kazini kwangu niko nyumba.
Nyumbani.
Sitaki mambo ya kujuana sana.
Na watu kuzoeleka
Spendi na ile kuzoeleka ndo watu wanakujua ha?
kiundani
Lakini mimi nikitoka kazini kwangu niko nyumba.
nyumbani, nyumbani kazini.
Hata wewe sitaki pia uona mimi ninavyokuwa nakataa usende Gugulethu. Kwa nini? Sitaki uwe maarufu, watu wakujue jue. Ile watu wakikujua jua ndo kunaanza uadui kama hujui. Sasa special kama mimi wakumbuka Abdul, you remember Abdul, you take my car, you going in Gugulethu. Nikamwambia ndio. What he was doing there in Gugulethu with my car? Nikamwambia just I was drive, just you drive my car. Why you don't buy your car? You say you take my car, you say just you drive. Why you don't buy your own car and then to go Gugulethu? That day I told you, you can get even shooting you. They shooting you, die. They take your car and they go. Even car will get it, but you already lose the soul.
Nakwambia.
Mi gari nitaipata, lakini wewe utakuwa tayari ushapoteza roho. Gari haiwezi kutoka, naambia katika South Africa, lakini wewe tayari ushapoteza roho.
Roho.
Ndio hicho kitu ulikuwa sikitaki.
Sasa nakwambia Abdul, unaona hivi vitu vinavyotokea, mimi kuanzia hii wiki hii, siku yote tunapokwenda mbele, ile bunduki pale kule Blue Down, ukiondoka nataka tuondoke nayo mpaka nyumbani.
Anakwambia
Na tukitoka nyumbani turudi nayo mpaka petrol station.
kwa sababu unajua kama vile akikukabidhi bunduki alafu na ile jacket lile unavyoliacha ofisini, sasa je, huku njia inakuwaje?
Umeona hiyo? Ndio ananiambia sasa, kutokana na yale matukio yale ndo ananiambia sasa.
Mm. Ah,
Ile juzi tumeona tukio lililotokea pale Junction Road.
junction.
Leo tunaona tukio limetokea hapo jana.
Mm.
Sasa wewe unavyoiacha bulletproof vest na mimi nimenunua bei mbaya, unategemea itakuwaje?
Mm. Mm.
Na tunaweza tukawa tuko barabarani na tukio kama hili linatutokea.
Inatokea.
Nikamwambia Mr. Lee, whatever you decide, I never say no.
Mm.
You are my uncle, as you say. Anaambia okay. So from tomorrow to going forward, when you are Blue Down, you wearing your bulletproof vest. When you go home, never take it off. You come to take off when you are inside your room,
Room. Yaani ukavulia kile kitu nyumbani kwako.
chumbani kwako. Kaambia okay, Mr. Lee. Sasa Abdul Mansefu anaongea vitu vile, ananitia mimi kwenye bonge la mtihani la katika moyo.
Mm. Mm.
Sasa najiuliza, huyu Mr. Lee mimi kaniweka katika fungu gani?
Mm.
Tayari ameshanitengeneza mimi ni bodyguard.
Mm.
Inakuwaje hapa? Maanake Manisefu usione kama hivi tunaongea, lakini kila mtu jua ana kichwa chake cha kufikiria yeye mwenyewe anavyoweza kufikiri, au sio brother?
Mm. Mwenyewe. Mm.
Da. Asubuhi ananigongea tena, kaka Abdul, nikamwambia yes Mr. Lee. Pale pale nikamuuliza, today where we going?
Mm.
Anambia today we going Mitchells Plain Town Center in Mitchells Plain.
Mm.
Ah, okay, today we going in Mitchells Plain Town Center. Anambia yeah. But when we finishing town center, we will go Blue Down. It doesn't matter, it will be 4 o'clock or 5 o'clock, but must we will going Blue Down. Yani lazima tutakapomaliza Mitchells Plain tutakwenda Blue Down, yeah.
Muda muda wote anatumia.
Muda wote utakapofika.
Mm.
Kweli siku hiyo tukaamka tukaenda zetu Mitchells Plain Town Center kule.
Mm.
Ingia ndani mpaka nje. Bwana Mani Sefu South Africa.
Leo nimevaa kanzu, utabidi uniite Ustaz Seif. Leo nimevaa kanzu leo bwana. Mani utashangaa jamaa, mbona kavaa kanzu afaitwa Mani? Leo naomba uniite Maalim Seif wewe.
Maalim Sefu, inshallah inshallah, heri inshallah.
Naam, aha. Eh.
Unaona Maalim Sefu bwana, ile kufika pale town center, maki hamna parking ile ya kuingia ndani, parking zote nje, gari zimepaki.
Eh. Nje ya
Alafu tunapanda ile wenyewe wanaita automatic ladder ile inayotembea, unapanda ile ngazi na
lifti ya kutembea ile ya ngazi.
Basi nikamwacha yeye akapanda kwanza, akaenda zake juu mpaka dukani. Mimi nikaa niko pale nje naangalia ile hali ya hewa iliyokuwepo nje pale.
Mm. Mm. Nje.
Maana Manisefu South Africa, ukimwangalia mtu hivi unajua huyu gangster, huyu mwizi.
Mm. Mm.
Umeelewa Mwalimu Sefu?
Mm.
Yaani ilivyo South Africa haina kificho.
Mm.
Da. Mimi nikaangalia watu pale nje, zile movement zao nikaziangalia kama nusu saa, Mwalimu Sefu, naangalia watu tu, au natoka huku kwenda kule, au enda hivi.
Mm.
Mimi nimekaa nyuma ile buti ya ile gari, naangalia watu tu, zile movement za kaangalia vizuri yeah.
Mm. Zao. Mm.
Sasa kuna jamaa mmoja hapa katika hizi parking hizi, yeye ndo anaopaki parking magari pale, anaachiwa randi 1, randi 2, au sio?
Mm. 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 Mm.
Nikamwangalia yule jamaa zile movement zake zote, nikamwangalia vizuri sana yule jamaa mpaka sasa alikuja kwangu.
Mm. Mm.
Ananiuliza, we my bro man, this guy my bro? Nikamwambia salute my bro man, what's going on? Ananiambia salute my bro man, I see you long time you sit on this BMW.
Mm.
Is that your car? Ananiuliza mimi sasa, nimekuona muda mrefu umekaa katika hii BMW hii ya kwako.